Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama umepata time ya kuweza kupita mtandaoni especially kule Instagram, basi kuna video ambayo inasambaa zaidi ikimuonesha Chibu Dangote ambaye right now anapatikana kule kule Dubai, bado yuko anaendelea na baadhi ya mikakati mingine ambayo tayari alikuwa ameshaiset, na kama kawaida, kama tunavyofahamu, mara nyingi akiwa ametoka kwenye show ambazo anakuwa ameshapangiwa, basi kinachofuata ni kuzisaka pesa kwa namna za show mbalimbali kwenye klabu na sehemu zingine za kumbi za starehe, ambapo kwa mjibu ambavyo unakuta tayari wameshajipanga, basi unakuta hayo mambo yanaendelea kufanyika ili waweze kufanikisha malengo ambayo wanakuwa tayari wameshayapanga. Sasa unaambiwa Chibu Dangote almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz ameonekana akiwa kwenye moja ya klabu ambayo alikuwa anafanya show pale. Nimejaribu kuangalia kwenye hii video ambayo inasambaa kwenye mitandao karibia yote ya kijamii, especially kwa kutumia mtandao wa Instagram ambapo mimi ndo nilipoipata. Nimejaribu kuangalia baadhi ya crew nzima ambayo Diamond Platnumz alikuwa nayo na nikagundua ya kwamba hakuwa peke yake, ilikuwa ni crew nzima ya WCB, lakini bila kusahau pia management yote na watu wote ambao wamekuwa akitembea nao kwenye engo tofauti tofauti pale anapokuwa amesafiri. By the way, pia nimejaribu kuangalia kwenye hii video nikagundua still bado Wizkid Ayo alikuwa na Diamond Platnumz, na kwa kile ambacho alikuwa anaendelea kukifanya hapa, wanaonekana wote kwa pamoja alikuwa anaendeleza hiyo show, na kile ambacho alikuwa anakifanya vyote kwa pamoja vilikuwa vinafanyika at the same time, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha ni kwa namna gani ambavyo anaendelea na maisha ya utafutaji. Scandal ambayo imetengenezwa kwenye hii video ni scandal ambayo inasemekana kwamba 8 Diamond Platnumz ameamua kumpapasa mzungu, kwa mujibu wa kile ambacho kinazungumzwa ya kwamba mara baada ya kumalizana na show ile, basi huenda kuna show nyingine ambayo inaweza ikaenda kufanywa. Ni msemo fulani hivi ambao tumekuwa tukiwatumia vijana walio wengi zaidi, especially tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya vijiweni ama maeneo yetu yale ambayo yanakuwa watu wanasema ni maskani ama maeneo ambayo tumekuwa tukikaa zaidi ama tukipumzika sometimes, yani majumbani ambapo tumekuwa tukikaa vijana, tunapokuwa tunakutana mara nyingi, basi maneno yanayotumika yanakuwa ni maneno ya ujana zaidi. So Chibu Dangote akiwa kwenye hiyo pub ameonekana ni yeye Diamond Platnumz, anaonekana Lukamba ambaye ndo mpiga picha pia ambaye amekuwa akihusika zaidi na hiyo kazi, lakini pia anaonekana Rayvany Vivan Boy, mmoja kati ya vijana kutokea Mbeya ambao amekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Lakini pia hapa anaonekana manager ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK, ambaye huyu amekuwa ni mara nyingi, ingekuwa ni kwenye serikali ya kawaida tungemuita waziri wa mambo ya nje, kwa sababu kila inapoitwa leo, kila show ambayo inahusisha mambo ya nje, basi Sallam SK amekuwa mara nyingi akionekana kuwa Bennett, na amekuwa ndo mtu pekee ambaye amekuwa akimuongoza Diamond Platnumz kuweza kusafiri na kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, pia ukisema unafuatilia ni vigezo gani ambavyo vinamfanya Sallam SK aendelee kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz, lakini pia aendelee kuwa karibu na Diamond Platnumz kwa zile kazi ambazo amekuwa akizifanya, utagundua kwamba anapewa hiyo nafasi kubwa kulingana na namna ambavyo yeye amejiweka. Unaambiwa time ambayo mi nakumbuka I was there, ilikuwa ni moja kati ya hoteli kubwa sana hapa Tanzania, hoteli ya nyota 5, ambapo Diamond Platnumz aliweza kupata airtime ya kuweza kufika pale yeye pamoja na management nzima ya WCB, ambapo nakumbuka nilimuona alikuwa ni Babu Tale, alikuwepo pia Sallam SK, alikuwepo Mkubwa Fella vile vile, na waimbaji wote wa WCB pia walikuwa kwenye ile eneo, lakini pia walikuwepo waimbaji wakubwa zaidi ambao walikuwa wamealikwa kwa ajili ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika Dar es Salaam Tanzania, katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, ambao pia waliweza kupata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio. Na wasanii wakubwa zaidi ambao waliweza kufika pale, of course alikuwepo Wizkid ambaye pia namuona naye kwenye hii club na yeye, lakini pia Tiwa Savage alikuwa ni moja kati ya warembo ambao waliweza kujumuika na jamii nzima ya WCB ambao wote kwa pamoja walikuwa pale. Na kipindi kile ambapo walikuwa wanaendesha ile conference ambapo walikuwa ni kama wanavunja kamati ya Wasafi Festival yote kwa pamoja. Basi kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yaliweza kuzungumzwa pale, na wakati wanazungumza Sallam SK aliweza kupewa nafasi ya kuweza kumkaribisha Diamond Platnumz. E bwana, huyu jamaa amejaliwa kuwa na lugha tamu, yani ana Kiingereza ambacho akiflow kweli unasema he deserves to become a manager wa WCB, na sio tu manager, manager wa kuzungumza na watu wengine ambao wanakuwa hawajui Kiswahili kabisa. Kwa kifupi, ingekuwa ni kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi has_billion ningemtunuku cheo kikubwa sana. Na tukiachana na mimi tu, nadhani pia ni moja kati ya watu ambao wanafaa zaidi kushughulikia mambo ya nje nje, yani mambo ya nje ya mipaka ya Tanzania, kwa vile ambavyo amejaliwa kuwa na lugha ambayo inasaidia watu zaidi, lugha ambayo inamfanya aweze kujulikana kwa hali ya juu zaidi. So Sallam SK amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kibonga zaidi, wakiongea lugha ambayo mtu wangu imekuwa ni moja kati ya lugha tamu zaidi. That's why pia anaonekana pia kwenye hii club akiwa na Diamond Platnumz na akiwa anasindikizwa na watu wengine pia ambao wamebahatika kufika eneo la tukio. Sasa ukakasi mahali ambapo umeanzia, kama unaweza ukawa unatazama hii video vizuri ambayo inaonyesha akiwa club, anaonekana Diamond Platnumz akiwa na enjoy, lakini pia anaonekana akiwa ameshikilia mtoto mzuri upande wa kulia kwenye mkono wake huo wa kulia, na kuna watu anakuambia kwamba Simba naona yuko mawindoni. Tunafahamu ya kwamba Tanasha sasa hivi yeye yuko Dar es Salaam, bado hajarudi Kenya, na yuko anashughulika na masuala mengine kama mzazi, lakini pia yuko anaendeleza maisha pale Madale akiwa ni yeye pamoja na mamake Diamond Platnumz, wote kwa pamoja wako wanaendeleza maisha kwa upande wa Dar es Salaam, kwa upande wa nje ya mziki, na maisha yako yanaendelea. Sasa unaambiwa kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba wakati mama yuko anaendelea na malezi ya mtoto, tunamuona Chibu Dangote anaendelea na yeye na malezi ya mtoto mwingine, na ninaamini hapa akishamaliza hii show ya club, basi kuna uwezekano pia show nyingine ikafanyika nje hii ambayo tunaiona. Ni maneno ambayo watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kufuatia hii video ambayo unaweza kuwa unaitazama pia kupitia hapa ndani ya HBTV. But hakuna aliyesema kwamba Diamond Platnumz akimaliza hii show basi huenda kuna show nyingine itafanyika nje ya ukumbi huu ambao tuko tunautazama right now. Hivi ikitokea kwa upande wa wewe hapo ukapewa nafasi ya kuweza kuolewa na msanii ama ukadeti na msanii ambaye ni maarufu, ambaye anapendwa sana, ambaye karibia kila sehemu akipita basi warembo wanakuwa wanampigia kelele ama wanamshangilia. Lakini pia kwa upande wa mwanaume ikitokea ukapata mrembo ambaye pia ni msanii mzuri tu, anapendwa na wanaume, karibia kila mwanaume akimwangalia anasema da, aisee, Mungu nijalie nije nipate bahati ya kuwa na mrembo kama huyu. Kwa upande wako hivi, kwa upande wa mwanamke na upande wa mwanaume pia, ukibahatika kuingia kwenye mahusiano ya mtu ambaye ni maarufu lakini pia akawa anapendwa zaidi, na ukabahatika pia kwa bahati mbaya ama nzuri kuona video kama hii ambayo Diamond Platnumz yuko anampapasa huyu mrembo kwenye bega mara baada ya huyu mrembo kukimbia pale na kumhug, na kisha akawa anaenjoy na kufurahi kitendo tu cha kuweza kumwona Diamond Platnumz kwa namna ambavyo yuko amemuona, wewe personally utajisikiaje mara baada ya kuona kitu kama hiki? Yani utaenjoy, utachukulia kawaida, utapaniki, unaweza ukachukua simu ukampigia bebe bebe wako, labda kama ni wa kiume ukampigia boyfriend wako, ama ukampigia mpenzi wako wa kike kama ni wa kiume na una date na msanii ambaye ni wa kike ambaye ni maarufu na anashikwashikwa pia na njemba lingine tena ambalo limebahatika kumotea pia. Wewe utafanyaje kwa upande wako iwapo kama itajitokeza situation kama hii? Unaweza kusema nami kwa njia ya comment hapo chini. Mimi nitahakikisha pia nikiiona basi nitakuja, nita like, nita comment, nita reply kwa kila ambacho utakuwa umekiandika ili Kuhakikisha kwamba basi wote kwa pamoja tunakuwa tunaendeleza habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Lakini pia usisahau kutufuata kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram, tayari tuko pale kukuhudumia kwa kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Tunatumia jina hilo hilo la HB has Billion, lakini pia unaweza kutupata Facebook kwa kutumia jina la has billion pound, and soon tunaweza tukatumia jina hilo hilo la HB_has billion. Mimi naitwa HB has billion na nitahakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. I'm out. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.